Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kukaa muda mrefu nje ya uwanja kwa majeruhi, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans Mapinduzi Balama anatarajiwa hivi karibuni kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Wakati huo huo, kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans George Lwandamina inataarifiwa kuwa huenda akachukua mikoba iliyoachwa na kocha Arist Kasioaba aliyefungashiwa virago hivi karibuni na Azam FC baada ya vipigo viwili mfululizo. Habari za ndani kutoka ndani ya Azam FC zinasema kwamba mabosi wa timu hiyo wamefanya mazungumzo na kocha huyo aliyewahi kuifundisha Zesco ya Zambia, ambapo muda wowote atatua nchini kwa ajili ya kusaini mkataba wa kukinoa kikosi hicho cha wana lambalamba. Kocha George Lwandamina ni mzoefu Tanzania na hata kuwa mgeni na ligi kuu Tanzania bara kwa sababu alipata kuifundisha Dar es Salaam Young Africans misimu miwili mfululizo kuanzia mwaka 2016 hadi 2018 alipotimkia Zesco ya Zambia. Azam FC sasa ipo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kupata vichapo viwili kutoka kwa KMC na Dar es Salaam Young Africans, na katika mchezo wa karibuni wakitoka sare ya goli 1-1 na Biashara United ugenini. Kutua kwa George Lwandamina Azam FC kutaifanya Azam FC ibadilike sana, kwani Lwandamina ni mpenzi wa soka safi na staili ya kampa kampa tena, basi itaanza kuonekana kule mitaa ya Chamazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.